Asante.
Haya, karibuni tena.
Karibu.
Asante. Shemeji huyu. Vipi mheshimiwa yupo?
Yupo ndani.
Samahani na shida naye, sio unaweza ukaniitia?
Mume wangu. Mume wangu.
Nini bwana wewe, mtu asipumzike?
Kuna mgeni wako njoo.
Vipi bwana?
Bwana mkubwa, umekuja?
Nimefika bwana ndugu yangu.
Karibu bwana.
Asante.
Niambie.
Swali vipi kaka?
Safi.
Kwema?
Aha.
Ndugu yangu nimeona ile yani ulivyonipigia tu simu kwamba usharudi. Nimeona nisichelewe.
Sasa.
Ndio maana hai hai nimekuja.
Aha, lete maneno.
Mimi bwana ndugu yangu na shida. Kwa hiyo kulingana na shida nilionayo ndio maana nikaona nisilaze damu. Nije.
Sawa, lete mambo.
Sasa sio tuongelee hapa. Sasa sijui tunaweza tukatafuta sehemu nyingine ya kukaa kuongea sijui.
Labda sijakuelewa. Yaani unamaanisha tukakae pembeni ili kwa ajili ya mke wangu asisikie ama tu?
Hapana. Yaani maana yangu kwamba hatuwezi tukaongea hivi kwa hili jambo nilokuwa nalo. Yaani hivi tumesimama.
Kama tutafute sehemu kwa ajili ya utulivu sawa. Lakini eti kwamba mke wangu asijue? Mimi nikwambie tu mwanangu, mimi sinaga kifua. Mimi kwa mke wangu kila kitu lazima akijue.
Kwa hiyo wewe bwana unataka kuniambia friji lako wewe bovu aligandishi?
Mwanangu sigandishi. Kwa mke wangu? Bwana sigandishi, mimi mkweli.
Basi sawa, tuangalie sisi tunakaa wapi?
Matoto. Naomba ruhusa yako bwana, nende pale pembeni nikaongee na huyo bwana.
Sawa, nenda.
Lakini nitakuja kukuambia yote.
Heli. Mimi bwana, swala ambalo nilotaka tuongee, mimi nafahamu wewe ni mjuzi vizuri wa ndoto. Sasa mimi kuna ndoto ambayo niliota inanichanganya ndugu yangu. Mimi niliota nimetokewa na marehemu babu yangu. Lakini yule marehemu babu yangu ananilaumu mimi. Ananiambia fimbo yangu iko wapi? Sasa mimi nikajiuliza fimbo? Sikumuelewa. Mwisho wa siku akaniambia kama usiponirudishia fimbo yangu basi utanijua upande wangu wa pili. Sasa baada ya hapo babu akapotea. Sasa sijaelewa hiyo ndoto ina maana gani. Ndio maana nimekuja kwako ndugu yangu ili unidadavulie ndoto hii ina maana gani.
Bwana Diki, hapa bwana nilichokiona kuna kitu kimoja. Wewe kuna fimbo ulikabidhiwa.
Fimbo?
Ya. Hiyo fimbo ulikabidhiwa sasa hivi hauna. Kwa hiyo unatakiwa ufanye juu chini uipate hiyo fimbo uwe nayo. La sivyo yatatokea mazito makubwa sana.
Heli, mimi hakuna fimbo nilokabidhiwa. Mimi sijakabidhiwa fimbo yoyote. Sasa unaponiambia kuna fimbo mimi nimekabidhiwa mimi, yani unanichanganya ujue.
Yaani hiyo fimbo sio kama ni fimbo hizi za kawaida. Yaani hiyo fimbo ambayo ni fimbo maalum. Hiyo fimbo ina maana kubwa tatu.
Ndio.
Maana ya kwanza ni ulinzi, inakulinda. Ya pili ni kama uongozi.
Ndio.
Na maana ya tatu ni tiba. Kwa hiyo fanya juu chini uipate hii fimbo. La sivyo kuna mengi yatatokea ambayo sio mazuri.
Eli, mbona naona maana yako na ndoto mbona naona tofauti? Labda nikuombe samani, lakini sipingani na ujuzi wako kutafsiri ndoto, lakini naomba utafakari vizuri ndoto yangu alafu utanipa majibu. Yaani mimi naona mimi nimeota babu yangu na fimbo, sasa ndo hapa mimi nachanganyikiwa, sielewi babu na fimbo yani.
Naomba nikuulize swali ndugu yangu.
Ndio.
Unaniamini?
Mimi nakuamini na ndio maana sijaenda kwa mtu mwingine yoyote. Sasa unaponiuliza unaniamini, mimi nakuamini wewe ni mtafsiri wa ndoto, hakuna asiyojua hilo.
Sasa bwana Diki, ukitumia tu akili ya kawaida kwamba babu yako tayari ameshafariki.
Ndio.
Lakini umeota ndoto, unataka uchukue hiyo ndoto, uchukue fimbo umpelekee babu yako. Haya, ukipewa hiyo fimbo unampelekea wapi?
Hicho ndicho kilichonifanya nije kwako ili unitafsirie ndoto yangu kwa uzuri.
Hiyo ndoto inamaanisha kwamba yeye alipo kule kaburini anasononeka kwa sababu wewe hauna hiyo fimbo, kitu ambacho alikuachia kama ulinzi. Kwa hiyo fanya uwezavyo, pata hiyo fimbo, kila kitu kitakaa sawa.
Sasa mimi na fimbo wapi na wapi? Na kingine mimi naona wewe utabiri huu au utabiri vizuri kama marehemu babu yako. Yaani marehemu babu yako ilikuwa ukija kumletea ndoto, yaani kila unachokiota anayepita mule mule. Sasa wewe unaniambia habari za fimbo, mimi na fimbo wapi na wapi?
Mimi sasa ukisema hivyo utakuwa ndo unanifundisha mimi kazi. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kweli, sina tena cha kutafakari. Kitu ambacho nimekwambia ndio hicho.
Eli.
Fanya kama nilivyokuambia. Kama unaona tofauti na hapo sawa.
Eli. Eli. Kwa hiyo shida ni fimbo.
Yeah.
Basi sawa, mimi nimekusikia. Asante ndugu yangu. Haina.
Sasa mimi naenda dukani.
Mimi nikajua unakula kabisa.
Kula chakula chenyewe matembele ndo kwanza hayo hapo. Ugali hata hujasonga. Iko chakula naona kinachelewa, cha kufanya utaniletea tu. Bado kama ndo naona kwamba utaniletea dukani pale.
Sasa hivi tu unapika hapo. Basi sawa, haina shida.
Haya.
Haya, poa.
Mke wangu. Mimi naomba unisamehe. Unaweza nilikuwa nakuonea sana. Unapoongea na simu muda wote. Mimi nadhani unaongea na wanaume wengine. Moyo ulikuwa unaniuma. Na yeye yote kwa ajili ya wivu na kupenda. Kwa hiyo niko chini ya miguu yako, nisamehe mke wangu.
Unapata uthibitisho gani kuwa mimi sikusaliti?
Nimefanyia uchunguzi, nimejua kwamba nilikuwa nakuonea.
Sawa.
Sawa, umenisamehe.
Kwa kuwa wewe ndio ulikuwa na huo wivu na wewe umejithibitishia kuwa mimi sifanyi hivyo vitu. Nishakusamehe.
Umenisamehe. Mimi nashukuru sana. Na ninakuahidi kikirudia tena jambo hili, chukua uamuzi wote. Nakupenda sana mke wangu. Wewe ndio lazizi wa moyo wangu. Sina mwingine zaidi yako. Kweli umenisamehe.
Uko ni ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda saluni kusuka.
Kwa hiyo saluni siku hizi watu gani, si ndio? Umeamua kujichukulia maamuzi, kwani wewe unaishi peke yako? Wewe unaishi na mimi humu ndani. Sasa mimi nimefika muda mrefu hapa, unanigandisha yani. Mlango umefunga, funguo na wewe. Mimi nimekaa tu na shangaa shangaa tu hapa. Kwa nini usingeniambia kama unaenda saluni? Au mimi ningekuzuia?
Nimeenda mara moja.
Alafu unaniongeleaje sauti ya chini bwana? Toa sauti, unaniongeleaje sauti hiyo kama tupo chumbani bwana?
Si tupo nje hapa au?
Kwa hiyo kama tupo nje
Unataka kufaidisha majirani eh?
unanikera bwana, mpaka mimi naongea kwa sauti bwana. Wewe mwenyewe unataka. Hebu nifungulie mlango, mimi nataka niingie ndani. Mimi nipo ndani.
Alafu mama kaniita akasema niende nyumbani mara moja.
Ukafanya nini?
Yeye kasafiri kasema niende pale nyumbani.
Kwa hiyo mama kasafiri kakuita wewe kwamba ukafanyeje yani? Sijakuelewa.
Niende pale nikamwangalizie kazi yake, si unaijua.
Sasa sikiza nikwambie. Wewe una mji wako na mimi na mama ana mji wake. Sasa inakuwaje ukamlindia mji wake wakati wewe mwenyewe una mji wako?
Mbona sielewi yani hapa?
Ametoka, hayupo.
Kaenda wapi?
Kasafiri.
Unajua unanichanganya. Hapa tumetoka saluni. Sasa hivi unaniambia sio mama. Utajua mwenyewe bwana.
Mke wangu, leo nimeamua kupumzika kazini kwa ajili ya kuongea na wewe. Kila siku naenda kazini, natoka saa 10 kurudi saa 8 za usiku. Kwa hiyo nashindwa hata muda kupiga story na wewe. Kwa hiyo leo na enjoy kuongea nawe muda huu.
Hata mimi.
Unajua majukumu yetu haya.
Ah, udugu.
Niambie shoga.
Hapo karibu.
Asante, shem kwema.
Kwema vipi?
Safi, Nyumbani salama.
Vipi za nyumbani? Haraka usalimika. Karibu sana shemeji.
Asante. Shemeji.
Yeah.
Nilikuwa namuomba shoga yangu anipeleke hapo mara moja.
Shemeji, leo tunapata muda kupumzika na mke wangu naongea naye mchana kama huu. Unakuja tena na baba mwanako naye sehemu. Kwa hiyo shemeji, utanisamehe itakuwa ngumu.
Mume wangu, mtu amekuja amekuomba, mpaka amekuomba amekuheshimu. Mpe nafasi nimsindikize tu mara moja. Mimi siendi kuchelewa, nitarudi chap tu.
Mke wangu, yaani wewe hujisikia hamu yoyote kuongea na mimi?
Ah, sina maana hiyo mume wangu, ila mimi nampeleka tu mara moja.
Haya basi, hamna tatizo. Sasa nafanyaje? Serikali ya ndani ndio zangu.
Chap narudi.
Hamna shida mke wangu.
Haya shemeji.
Haya shemeji, kwa heshima yako.
Haya, asante.
Haya, msichelewe kurudi.
Karibu.
Na saizi?
Salama, karibu.
Asante. Mwenyekiti amemkuta?
Hapana, ametoka. Vipi, una shida naye sana? Tumpigie simu.
Hapana. Baada muda gani nataka amerudi?
Kasafiri. Baada ya siku mbili tatu atakuwa kasharudi.
Sawa, mimi naenda.
Haya sawa, karibu tena.
Asante.
Haya.
Hapo.
Halo.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema?
Kwema, sijui za huko.
Salama, si huko.
Ah, huko akijambo.
Niambie.
Safi tu.
Kuna watu wanakuja kuniulizia hapa.
Wanakuja sana tu mamangu, hadi wananisumbua. Ufanye tu urudi.
Ndo kazi hiyo, nakufundisha.
Sawa, lakini ufanye urudi. Haya sawa.